Cha uhakika kabisa ambacho nyinyi wote mnakijua, hii mechi mpaka imekuwa dabi, maana yake ina upekee wake, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake, na ndiyo maana ikaitwa dabi. Hili jambo hamuhitaji mimi kulisema, nyinyi wote mnalijua. Imeitwa dabi ya Kariakoo kwa sababu ina upekee wake, umuhimu wake na ugumu wake. Unapokwenda kwenye dabi hii ya Kariakoo, ukienda kwa mawazo kwamba nimeshinda mechi 5 mfululizo, hii itakuwa ya 6, utaingia chaka. Ukienda kwenye dabi kwa mawazo kwamba mpinzani wangu dhaifu hali, utaingia chaka. Vitu vitatu nimevitaja. Mpaka imeitwa Kariakoo dabi, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake. Na maanisha mchezo wa Jumamosi una upekee wake, una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one. Number two, tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi mikubwa walipotoka na msimu huu. Number two, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza dabi kwenye nchi tofauti tofauti, lakini wamecheza michezo migumu msimu huu. Namba tatu, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye viongozi makini. Yaani mimi ukiniambia nitaje viongozi makini kwenye ligi, Simba siwezi kuacha kuwataja. Yanga anatoka mbali aje ateseke Benjamin Mkapa. Kwa pia na wewe kiongozi ambaye unaratibu safari, namba hii ni muhimu sana. Usipandishe watu kwenye gari kama huna uhakika wa tiketi zao. Pigia simu afisa wa Yanga, mwambie nahitaji tiketi na wanachama 50 ziwe reserved. Atakupa utaratibu na tiketi zako. Ukitua tu Dar es Salaam makao makuu, unakabidhiwa mzigo wako kwenda uwanjani kwa ajili ya kuitazama dabi ya Kariakoo. Sasa hivyo ni upande wa viingilio, na nimeongeza namba ya simu ambayo mtakuwa mnaitumia mara kwa mara kwa ajili ya mataasisi na watu wanaotoka mikoani. Isitokee mtu yupo Tabata kalala pale, ana tiketi yake moja, anapiga simu, naomba hiyo tiketi moja. Hapana. Tiketi za mataasisi tunategemea hapa namba ianzie 50 kwenda juu. Jiona namba yako, upo kwenye kampuni na Yanga eti mpo watatu, wewe usitupigie. Nenda kwenye kituo, nunua tiketi yako, tuende uwanjani. Tunataka wafanyakazi ambao wapo makazini wa Yanga, mko bandarini, mpo taasisi gani, jitafuteni pale wote. Mmefika 50, tupigie. Tutakuja kuwakabidhi. Na mimi mwenyekiti nitafika, tunakabidhiana na kuna zawadi maalum Yanga tutaileta kwenye taasisi yako. Yaani ukishatupigia, kwa mfano mimi niko ofisi fulani, nataka tiketi 100 labda za VIPB, tunakutengenezea tiketi zako 100, alafu Yanga pia tunakuandalia na zawadi maalum tunakuletea kwenye ofisi yako, na mwenyekiti italeta hiyo zawadi. Umeelewana bwana eh? Zawadi maalum tunakuletea ofisini kwako, tunakabidhi tiketi, mwenyekiti nikiongoza huo msafara. Huo ni upande wa tiketi, na naamini ndugu zangu waandishi wa habari nimeelezea vizuri lile swali la viingilio, kwa nini vimetangazwa na utaratibu wake uko vipi. Kwa naamini kutokea hapo wana Yanga tuendelee kukaa tiketi kwa wingi, tuje tuijaze Benjamin Mkapa, tuandike historia kwenye Kariakoo Derby. Young Africans tumejaza na kuigeuza kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Yaani isitokee mwana Yanga akabaki nyumbani Jumamosi, alafu uwanja ukawa wazi, alafu wewe ukajisifu na matokeo baadaye. Mwana Yanga wa kweli atafute tiketi mapema, na tumekubaliana kama wana Yanga tunakwenda kuigeuza Kariakoo Derby kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Maana yake ndani ya Kariakoo Derby tunataka kijani na njano Ikatawale mule ndani. Kwa hiyo jukumu la kuifanya dabi ya Kariakoo iwe kilele cha wiki ya wananchi ni jukumu letu wana Yanga. Ni jukumu letu wana Yanga. Wakija wale wakituzidi kule, tumejidhoofisha wenyewe na tusikubali. Tumeadhimia tukaigeuze Kariakoo dabi iwe kilele cha wiki ya wananchi, kwa Mkapa iwe kijani na njano. Tukalifanya hilo wana Yanga, na naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu hili linakwenda kutokea siku ya Jumamosi.